Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes, bwana, mambo vipi? Natumai tuko buheri wa afya njema, hata mimi pia niko vizuri. Yes, sasa kulikuwa kuna romance nyingi ambazo zinazungumzwa mtandaoni kuhusiana na uwepo wa pambano la Hassan Mwakinyo, na tukashuhudia namna ambavyo promoter wa pambano hili Shomari Kimbao akiweka wazi kwamba ameshakamilisha kila kitu na pambano linaendelea, lakini kukawa bado kuna mashaka kwa sababu hatujaona bondia mwenyewe Hassan Mwakinyo akizungumza chochote kuelekea kwenye hili pambano, hususan kwenye changamoto ambazo kujitokeza. Lakini pia kwa Shomari Kimbao ilikuwa rahisi kwa sababu tayari alishatuarifu na kutuomba radhi kwa kile ambacho kimetokea, lakini sasa watu wakawa na mashaka kwa sababu Hassan Mwakinyo amekaa kimya, hajazungumza chochote. Je, ni kweli atapanda ulingoni au la? Kwa sababu tunakumbuka kwenye changamoto mbalimbali Hassan Mwakinyo huwa mara nyingi hapendi kona kona. Kwa hiyo hili jambo wakati linazungumzwa kana kwamba lilikuwa na kona kona kutokana na tuhuma mbalimbali ambazo ziliweza kujitokeza wakati ule kamishina ya ngome za kulipwa nchini Tanzania wakiweka wazi mgogoro na tatizo ambalo limefanya kutishia kufutika kwa ratiba ya pambano la Hassan Mwakinyo. Sasa Del Dan, meneja wa bondia wa ngome za kulipwa nchini Tanzania Hassan Mwakinyo, namzungumzia Hudhaifa Anwali, ameweka wazi kwamba pambano lipo na sasa wanaelekea kwenye kupima uzito ili kila kitu kiweze kwenda sawa. Nikinukuu kile ambacho amekizungumza wakati akifanya mahojiano kwa njia ya simu, anasema watoe shaka, pambano lipo, ndio maana mipango inaendelea kwa sababu ile ilikuwa changamoto ndogo tu ya kazi, so far zishatimizwa na leo tunaenda kupima uzito, hivyo tunajiandaa kupanda ulingoni. Mwisho kunukuu kile ambacho amekizungumza meneja wa Hassan Mwakinyo Hudhaifa Anwali. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa. Yes, Hassan Mwakinyo anapata nafasi ya kupanda ulingoni tarehe 31 ya mwezi huu wa 5 mwaka 2024, yani siku ya kesho, kutetea taji lake la WBO Africa, taji ambalo amelipata Januari mwaka huu 2024. Na moja kati ya mafanikio makubwa ambayo ameweza kuyapata baada ya kutoa hili taji, tumeona namna ambavyo Hassan Mwakinyo amesogea kutoka nyota 2 mpaka kuwa nyota 3, lakini pia taji hili la WBO Africa limemfanya Hassan Mwakinyo kuwa bondia nambari 1 Afrika kwenye uzito wa kati, lakini pia bado anaendelea kuwa kinara katika taifa la Tanzania kwenye division ya middle. Yes, kwa hiyo akitetea taji hili manake akipata matokeo ya ushindi tunategemea anaweza akasogea zaidi ya pale. Lakini pia anacheza na bondia kutoka nchini Ghana, Patrick Allotey. Yes, moja kati ya bondia ambao ana rekodi nzuri. Wakati anaenda kupanda na Hassan Mwakinyo kwa sasa ana nyota 2.5, wakati wa Hassan Mwakinyo akiwa na nyota 3. Lakini huyu Allotey ni moja kati ya bondia ambao ana rekodi kubwa katika bara Afrika, ameshachezea ubingwa wa WBO Africa, ametwaa na kutetea mara kadhaa. Kwa hiyo wanamfahamu fika kwamba ni champion kwenye WBO. Kwa hiyo amepewa Hassan Mwakinyo kisiki hiki ili aweze kujipima kwa uzuri kuelekea kwenye mafanikio hususan kwenye ubingwa huu wa WBO. Yes, kwa hiyo pambano lipo, meneja amethibitisha, na sasa tuko katika viwanja vya Warehouse Masaki hapa Dar es Salaam tukishuhudia zoezi la kupima uzito.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.